Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, eh?
Asante, kwema.
Mbona umeshinda lakini unataka kuondoka kinyonge kiasi hiki?
Hapana, siwezi kuondoka kinyonge kwa sababu nimeshinda.
Uko vizuri lakini Ushindi wa leo wa mnyama unauonaje?
Niko vizuri kabisa. Ushindi mzuri sana, najua timu yangu imeshabadilika sasa hivi, niko vizuri kabisa, najiamini.
Msemaji alisema mchezo leo sio mchezo wa kumaliza tu michuano hii, lakini ni mchezo ambao unakwenda kurejesha dhana ya kwa Mkapa atoki mtu. Tulichokiona hapa, dhana imerudi,
Hata nimesharudi kwa sababu sisi tulikuwa tunawakilisha tunajua tumeshatoka, lakini sasa tulikuwa tunataka heshima ya nyumbani.
lakini tulitegemea mtoke kwa kishindo. Goli moja ni chache sana.
Goli moja, sisi tunataka pointi 3. Haina haja kwamba kwa sababu tulishatoka.
Pointi 3 sasa mtaenda nazo wapi eh?
Tena hapana, tumeshatoka. Sasa hata tungeshinda hata magoli 5, hata tungeshinda 10 tusingeenda
Watu walikuwa wanataka magoli tu,
Ule muunganiko mlikuwa mnauhitaji umeuona?
semi. Muunganiko upo.
Upo.
Tumeshaanza kuelewana.
Pengine
Wasajili waliosajiliwa sasa hivi wako vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli, timu itazidi kuunganika.
siende kwa haraka sasa eh?
Timu itaunganika, kwa hiyo tuko vizuri.
Timu
Machi moja sasa mtani anakusubiri, ni kama mnawindana vile.
Tunawindana lakini yote heri.
mnajiona mko tayari?
Lakini lolote linaweza likatokea kwa sababu mpira dakika 90.
Mnajiona mko tayari?
Tuko vizuri, tuko tayari kupambana na yoyote yule.
Ikikutana hata kesho na Yanga Afrika
Hata kesho, hata sasa hivi tukutane naye.
Mko tayari kukataa uteja?
Tuko tayari kabisa.
kwa kikosi hiki,
Pengine
Hiki unachokiona.
Chama ndani, Kibabage ndani eh?
Chama ndani, Chama sasa hivi kama kazaliwa. Chama sasa hivi kama kazaliwa. Chama yani kama mtoto wa chekechea.
Kama kazaliwa. Kwa hiyo kule alipokuwa anacheza
Pale alikuwa anacheleweshwa tuna muda, lakini timu Chama ni Simba. Yani pale alienda tu kwa kupoteza kutembea kama kuraundi.
Sawa sawa, anacheza kesho mtani wako.
Basi lakini Chama ni Simba. Damu na ndio maana unaona anacheza kabisa kwenye damu, inatoka mpira unatoka kwenye damu.
Mtani wako kesho anacheza robo fainali, na unamuona ama mtakuja kushirikiana wote kwenye ligi huko?
Kwa ushabiki unaweza ukasema arudi tuje tushirikiane, lakini sasa kiutanzania zaidi inatakiwa tumuombee, tuwe uzalendo zaidi, tumuombee ili kusudi tuweze kupita, ni vizuri.
Kiuzalendo anapita. Maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama. Yoyote atakayepita basi atatuwakilisha.
Umebariki kabisa.
Atatuwakilisha kabisa Tanzania atatuwakilisha. Mbona sisi tunaenda tunamwakilisha?
Ni mashabiki wachache kuona na moyo huu.
Lakini hapana, hapana, huyu ni Tanzania. Sasa tunapoenda kiutanzania zaidi, lazima tuamini kwamba basi ule ushabiki tuweke pembeni, tuangalie huyu anatuwakilisha kimataifa kwamba ni Tanzania.
Wengine wanasema kwamba mbakie pale pale, nyinyi mna tano na wao wamalize na tano hizo hizo.
Hapana, hapana, sio kweli. Huo ni utani tu ule Usimba na Uyanga, lakini kiuhalisia inatakiwa kwamba tuangalie ni Tanzania zaidi, ili atakapoenda atatuwakilisha vizuri.
Wewe hapana. Kwako wewe hata. Shukrani sana.